Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki. Na leo tunakwenda kujifunza kichwa jumbe unasema kwamba unapotoa tarajia kupokea. Unapotoa tarajia kupokea, na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumie. Roho Mtakatifu akafanye jambo jipya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Unapotoa tarajia kupokea. Wafilipi 4:15, Wafilipi 4:15. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu, ila ninyi peke yenu. Paulo anajaribu kuambia Wafilipi, anajaribu kuambia Wafilipi kwamba mwanzo wa Injili alipotoka Makedonia hakuna kanisa jingine, hakuna kanisa jingine lililoshirikiana naye kwa habari ya kutoa na kupokea, kwa habari ya kutoa na kupokea. Sasa kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho. Kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho. Kwa Paulo anasema katika habari ya kutoa na kupokea ni nyinyi peke yenu, nyinyi Wafilipi ndio mlioshirikiana pamoja na mimi katika habari ya kutoa na kupokea. Kwa kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho, ni kanuni ya kiroho kwamba kila unapotoa tarajia kupokea, tarajia kupokea, tarajia kupokea, kwa sababu kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho. Kwa unapotoa tarajia kupokea, tarajia kupokea. Kanuni yoyote ile ikitumika vizuri lazima itatoa matokeo ambayo yanatarajiwa. Kwa unapotoa tarajia kupokea, tarajia kupokea, tarajia kupokea, tarajia kupokea, tarajia kupokea, kwa sababu kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho, ni kanuni ya kiroho, ni kanuni kwa kiroho. Anasema hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari ya kutoa na kupokea. Unapotoa tarajia kupokea. Ni kanuni ya kiroho ambayo haiangalii sura ya mtu. Ni kanuni ya kiroho ambayo haina upendeleo. Ni kanuni ya kiroho ambayo inafanya kazi kwa kila mtu, kwamba unapotoa kinachofuata ni kupokea. Nakumbuka kwamba kupokea haimaanishi kupokea kwa yule uliyempa. Kupokea kutoka kwa mtu yeyote yule. Kumbuka kwamba Mungu ana watu wengi. Unapotoa pia kumbuka kwamba ni kama vile unapanda, na anayepanda anatarajia kuvuna. Hakuna anayepanda ambaye hatarajii kuvuna. Kila anayepanda mahindi anatarajia kuvuna. Anayepanda mboga anatarajia kuvuna mboga, anatarajia kuvuna mboga. Chochote anachopanda mtu anatarajia kuvuna, anatarajia kuvuna. Kwa vivyo hivyo, unapotoa tarajia kupokea, tarajia kupokea. Kunapotoa ni kama vile unapanda. Mpandaji yoyote yule huwa anatarajia mavuno. Siwezi nikapanda mahindi alafu nisitarajie mavuno. Natarajia mavuno, natarajia mavuno. Kwa vivyo hivyo, unapotoa tarajia kupokea, maana kutoa na kupokea ni kanuni ya kiroho ambayo inafanya kazi kwa kila mtu, inafanya kazi kwa kila mtu, inafanya kazi kwa kila mtu. Kwa kila unapotoa tarajia kupokea, tarajia kupokea, tarajia kupokea. Kwa wakati wote Mungu anapoachilia msukumo ndani yako wa kutoa kitu chochote au kumbariki mtu yeyote yule, kumbuka Mungu maana yake amekusudia kukutoa hapo ulipo na kukupeleka hatua nyingine. Mungu amekusudia kuachilia vitu vikubwa zaidi, kuachilia baraka kubwa zaidi, baraka kubwa zaidi. Na ndio maana kila wakati unaposikia msukumo wa kutoa, kila wakati unaposikia msukumo wa kumbariki mtu yeyote yule, fanya, maana Mungu amekusudia wewe upokee baraka kubwa zaidi, baraka kubwa zaidi.
Unapotoa tarajia kupokea. Tunaposoma kwenye Luka 6:38 sema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Unapowapa watu vitu, tarajia kupewa, tarajia kupokea kutoka kwa watu. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa. Na mara nyingi unapokea, unapopanda mbegu, mara nyingi unavuna zaidi ya zile mbegu ulizopanda. Ukipanda punje moja, huwezi kupata punje moja, utapata zaidi. Unapotoa, tarajia kupokea. Ni muhimu sana kwa kila mtu anayetoa, tarajia kupokea, tarajia kupokea, tarajia kupokea. Maana unapotoa ni kama vile unapanda mbegu, tarajia kuvuna, tarajia kuvuna. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Ni muhimu sana unapotoa, tarajia kupokea. Na ndiyo kanuni ambayo matajiri wanajua. Matajiri ambao wanatoa misaada mingi, wanatoa misaada mingi na wanazidi kubarikiwa, wanazidi kubarikiwa, wanazidi kuongezewa, kwa sababu wanapotoa wanatarajia kupokea. Wanajua kabisa kwamba hii kanuni ni kanuni ya kiroho, ni kanuni ya kiroho. Na ndio maana Afrika inabidi tutoke kwenye eneo, kwenye kuwa wapokeaji tu, kuwa wapokeaji tu, na sisi tuanze kutoa, tuanze kutoa ili tuweze kupokea, ili tuweze kupokea. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya, na moyo wa utoaji uwe juu yako. Lakini pia unapotoa basi tarajia kupokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wape watu vitu nawe utapewa, na wewe utapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachokupa vifuani mwako. Kwa maana kwa kipimo kile kile upimacho ndicho utakachopimiwa. Moyo wa ukarimu, moyo wa utoaji na wa juu yako katika jina la Yesu. Na kile unapotoa tarajia kupokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina lenye nguvu. Na kumbuka kwamba unapotoa kwa yoyote, usitarajie kupokea kutoka kwa huyo uliyempa, kutoka kwa huyo uliyempa, maana Mungu ana watu wengi. Mungu atainua watu wengine watakaokubariki kama wewe ulivyobariki watu wengine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya, lakini pia unaweza kuwashirikisha watu wengine mafundisho haya katika jina.